Ikiwa ni siku ambayo imebarikiwa namba 15/6/2022, kwa maana tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2022, Jumatano, kwa kimombo tunaita Wednesday. Wananchi wenyewe wameamua kuita Jumatano ya kwenda kutoa ubingwa, Jumatano ya ushindi, Jumatano ya kwenda kutoa ama kufuta machozi ambayo wamelia kwa misimu minne mtawalia. Itakuwaje? Ndio swali ambalo kila mtu anatamani kulijua mara baada ya mchezo dhidi ya CoastalUnion. Mpenja TV ikasema hapana, lazima tuzunguke mtaani kwa ajili ya kupata vitu tofauti tofauti. Tumefika katika tawi lililopo Chang'ombe, maduka mawili huku, kwa kama ambavyo unawaona wenye tawi wakiwa na hamasa kubwa sana. Nimekuja nao ili niweze kuzungumza mawili matatu kuelekea katika mchezo huo. Wamepamba kweli kweli, kama ambavyo unashuhudia maputo hayo, wamepamba mapema kweli kweli. Niko nao hapa nizungumze mawili matatu ambayo wanatamani kuyasikia.
Lakini analiwa. Kelele jadi yao, lakini analiwa.
Ndio.
Kelele jadi yao, lakini analiwa. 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 Kelele jadi yao.
Asante.
Yes, yes, yes.
Na natamani kujua maana ya maneno ambayo mnaimba, kelele jadi yao lakini wanalia, ina maana gani?
Hii maana ya kelele jadi yao lakini analiwa, maana yake huwa kila timu inapiga kelele na inataka sana imfunge da Young Africa, lakini hatua ya mwisho tunakula. Unaona bana? Yaani maana yake tunamfunga. Umenielewa vizuri? Yaani kwamba utapiga kelele utakapopiga kelele, ukikutana na Yanga lazima ulie. Umenielewa? Lazima ulie. Yes, yes, yes. Yaani hiyo ndio tafasiri ya hilo neno, yes.
Wanasema CoastalUnion leo wanakuja kitofauti, hawawezi kukubali mutangaze ubingwa mbele yao.
Nani? Coastal Union. CoastalUnion wale ni wa kwetu. Hata ukiangalia katika rekodi katufunga mara ngapi? Haizidi mara mbili au mara tatu. Lakini sisi tumemfunga takriban karibu mara 14 tuliokutana. Tumemfunga mara nyingi kuliko yeye. Kwa hiyo Coast hatuna tatizo, kama ataongea ndio hiyo tunazungumza kelele jadi yao lakini analiwa. Umenielewa? Yes.
Kelele ni nyingi lakini wataenda kufunga.
Yaani lazima afungwe.
Ikatokea sasa nyinyi mnaenda kupoteza.
Tunaenda kupoteza, ni mchezo. Ni mchezo, hatuwezi tukasikitika kwa sababu bado mabingwa na tutakuwa mabingwa. Yes.
Una lolote la kuzungumzia kwenye mchezo wa CoastalUnion hapo baadaye?
Mchezo wa Coast nadhani utakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu na wao mpaka sasa hivi wanajitahidi, wanacheza vizuri baada ya kumbadilisha coach, kumrudisha Juma Mgunda. Nadhani ni ndo mwenye timu yake ya CoastalUnion na kafanya vizuri kwa sababu kaja kukutana na Yanga inafanya vizuri zaidi. Nadhani hata kocha wao, hata wasemaji wao wanaijua Yanga vizuri, na hata kwenye walivyojua vile vile wanaijua Yanga. Wanaijua Yanga kwa uzuri walivyo. Wachezaji wetu muda wote, wachezaji wa Yanga muda wote wanabadilisha matokeo. Saa yoyote, muda wote. Si umenielewa dadangu? Kwa majina naitwa Saidi Mbugi, ni mjumbe wa shina la Chang'ombe na huyu ni katibu wangu. Huyu ni katibu, ni bosi wangu na mimi ni mwanachama wa tawi hili, na sisi ndo tupo jirani na uwanja. Tupo jirani na uwanja.
Kwa hiyo ushindi lazima.
Ushindi lazima, ushindi ni lazima. Japokuwa kuna matokeo matatu na kocha tunawaheshimu, kama tunawaheshimu wacheze mpira mzuri, lakini wakisema waendelee na maneno yao, narejea tena, wakisema waendelee na maneno yao kitawatokea kama kilichotokea kule kule kwao. Maneno yao yatawaponza. Na
Wachezaji gani ambao wataenda leo kuwatoa kimasomaso katika mchezo dhidi ya CoastalUnion?
wale wale
Nani na nani?
kama Mayele akikukosa kuna wengine pale. Yule yule alomuua mnyama yuko pale bwana mdogo. Na uzuri wa wachezaji wetu sisi wote ni wazuri. Kwa sababu leo hata Makambo naye yuko ndani. Si umeelewa? Makambo naye ndani ya nyumba. Kwa akikukosa Fei, Mayele atakuweka. Asipokosa Mayele, na nadhani yule mzee wa kujaza naye kasharudi upya.
Yupo.
Kasharudi upya, sawa. Kuna vitu walimuwekea. Tushavijua na tushavitoa.
Vitu gani hivyo watazamaji wa Mpenja TV wanatamani kuvifahamu?
Mimi nadhani hata bosi Mpenja mwenyewe anajua, Baraka Mpenja anajua.
Anafahamu
Bosi Mpenja mwenyewe anafahamu yale mambo yale. Si unajua tena dadangu.
mambo gani yaweke wazi hadharani?
Sisi wa Tanzania tuna tamaduni zetu vile vile. Tamaduni, jadi na kila kitu, si umeelewa? Sasa wale CoastalUnion kwa mfano sasa hivi wanavyotamba wanalingia nini? Kama sio mambo ya jadi. Sasa kama wao wanalinga, wanasema hivyo, sisi hatuwezi Coast. Kwa sababu sisi kimpira hatuwezi. Si umeelewa dadangu? Kimpira hatuwezi, kipesa hatuwezi, wachezaji wetu wazuri kuliko wa kwa wao. Si umeelewa dadangu? Hata kwa pesa vile vile, hata kwa mambo yetu nilokuambia ya jadi vile vile, kirikodi vile vile hatuwezi.
Kile kodi ya Coast. Coast hajawahi kutufunga sisi tukiwa kwenye uwanja wa Uhuru tokea miaka hiyo, tukiwa kwenye uwanja wa Mkapa. Hajawahi kutufunga hata mwaka mmoja. Coast katika rekodi ya Coast yote hajawahi kutufunga hapa.
Wanasema leo wanakuja kitofauti, yani haitakuwa rahisi.
Hadisi hizo hadisi. Hizo hadisi, na ili uliamini hilo leo saa 2:30 tuko pale.
Nini kinawapa jeuri ya kusema maneno hayo?
Uwezo. Tuna uwezo wa kimpira, tuna uwezo wa kipesa, tuna uwezo wa watu, sisi watu tunao. Unaona bwana, kwa tuna uwezo wa kila aina.
Salamu sasa kwa upande wa pili, wanawatazama hapa, salamu kwa upande wa pili.
Salamu ambayo tunazitoa kwa upande wa pili, wao wenyewe wanajua, wakubali tu, wasiwe wabishi. Yaani wakubali kwamba Yanga ni mkubwa. Yaani mkubwa anabaki kuwa mkubwa. Utake usitake, mkubwa anabaki kuwa mkubwa. Sisi hatujafungwa. Na pili yeye tumempiga, umenielewa vizuri hapo? Alikukuluka sana lakini alibahatika kuipata suluhu tu. Umeona bwana? Yaani hiyo ndio ushindi wake. Huyo tunamzungumzia mnyama, umeona bwana? Umeona bwana? Kwa hiyo akubali tu, akubali kwamba Yanga iko juu kwa kila kitu.
Wanasema kule kwenye nani zaidi mpo nyuma sana.
Kwenye si hatutegemei bakuli, si hatutegemei bakuli sasa hivi.
Kule kwenye nani zaidi.
Yaani ile ni sisi tuna promo wao kwa sababu wao ndo wana matatizo ya pesa. Si hatuna matatizo ya hela bwana. Sisi ile tunafanya kama vile mfano show tu, umeona bwana? Ndio maana hatuitolei macho na hatujasema kwamba tuna tatizo la uwanja. Tumesema hela tukiipata tutaifanyia miundombinu. Wala hatutohangaika nayo kwenda nayo Kigamboni hata siku moja. Tutaifanyia miundombinu ya pale klabuni, kama rangi hapa labda imechubuka, tutapaka rangi. Umeona bwana? Hiyo ndo kazi ya ile hela.
Umesikia taarifa za mchezaji mpya kutambulishwa leo kabla ya mchezo?
Mchezaji mpya, taarifa hiyo nimeipata.
Unadhani atakuwa ni mchezaji gani?
Hapana, siwezi kusema ni mchezaji gani kwa sababu hiyo ni siri ambayo tunategemea uongozi watujulishe ndio tutamjua ni mchezaji gani.
Lakini unatamani awe nani?
Hapana, wachezaji wako wengi. Wachezaji wako wengi, lakini siwezi kusema natamani awe nani. Lakini yoyote ambaye atakayekuja, ninaiamini Yanga kwa sababu Yanga huwa haichukui garasa hata siku moja. Mchezaji yoyote ambaye atakuwa amechaguliwa, umenielewa, na Yanga, ujue huyo ni mchezaji bora na ni mchezaji ambaye mwenye uwezo.
Namuona mtu mwenye baskeli pale.
Huyo ni mwananchi.
Nadhani sogea tuzungumze.
Karibu mwananchi, karibu mwananchi. Huyo mwananchi, huyo mwananchi.
Leo hawachomoki.
Punguza sauti, punguza sauti.
Leo hawachomoki. Nasema wanamangushi leo hawachomoki.
Nini kinakupa jeuri? Wanamangushi wamejiandaa?
Nina Feitoto, nina Mayele, nina Bangala, nina Naucho, nina Jezi Moloko. Nani wa kuisumbua Yanga hii?
Yupo soap kule.
Sopu nani? Hakuna. Nina Feitoto. Feitoto peke yake tu amewalaza hoi. Hoi, Simba ametepeta atakuwa huyu. Yaani wao kama wanawashabikia leo wana mangushi leo wamekwisha. Baba mtu kafa, tunasubiria mtoto mtu. Kimya.
Kwa hiyo leo bingwa nje nje.
Leo bingwa Yanga, bingwa ndio Yanga, Yanga ndio habari ya mjini. Yanga ndio habari ya mjini. Kuna mtu anaitwa Mayele kila siku anatetema. Hao nataka kusikiliza Mayele. Hiyo hapo hiyo. Dada, habari ndio hiyo, hii ndio Yanga Afrika. Kwisha habari. Mi naondoka.
Unaitwa nani?
Naitwa Musa Yanga, mzee wa kuwakera na wakera.
Niseme sina la ziada. Tulikuwa huko Chang'ombe maduka mawili kwenye tawi ile ambalo wamepamba. Utaona kwa namna ambavyo wamejiandaa kuwa kibingwa bingwa, wamejiandaa kutembea kibingwa bingwa. Utaona hata kwa namna ambavyo wameweza kupamba. Wameongea mawili matatu kuelekea katika mchezo dhidi ya Coastal Union hapo baadaye. Naitwa Latifa Mwana Wanafi, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nikukumbushe tu napewa nguvu kubwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi nchini Tanzania. Wanapatikana pia Instagram kama K4S Security. Tunao pia Josen Trader, wauzaji wa vifaa vya ujenzi ikiwa mbao, mabati pamoja na simenti. Wasiliana nao Josen Traders. Lakini pia tunao Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ukiwa una mzigo wako China kule, usisite site kusafirisha. Wasiliana na Mapembe Lokago kwa ajili ya kuipata mizigo yako. Tunao pia Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba na wasambazaji wa jezi hizo pamoja na timu ya Tanzania Prison pamoja na Polisi Tanzania. Tunao pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu aina vyote, wanauza raba kali pale dukani kwao, wapo mkabala na sheri ya Big Boni pale Kariakoo. Kama fahamu, nenda Kariakoo karibu na sheri ya Big Boni utakutana nao. Tunao pia GF Trucks, wauzaji wa maroli aina ya 4, lakini pia mitambo aina ya XCMG. Mpaka kufikia hapo niseme sina la ziada. Endelea kukaa karibu na Mpenja TV.
Kelele jadi yao, lakini analiwa. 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 Kelele jadi yao, lakini analiwa.
Tunapenda kuwatangazia, mimi ni Jafari Salum Kosa, ni katibu wa tawi la Chang'ombe maduka mawili la Young African. Tunapenda kuwatangazia tunatoa kadi mpya. Tawi letu tunasajili wanachama kwa ajili ya kadi mpya. Ukiwa kama Yanga popote ulipo unakaribishwa katika tawi la Chang'ombe maduka mawili, tawi lisilokuwa na longolongo, tawi lililonyooka, tawi lenye misimamo. Uje uchukue, ujaze fomu yako, ulipie ili upate kadi yako kwa wakati. Tunawakaribisheni sana. Nikiongea na katibu mtendaji mkuu wa tawi la Chang'ombe maduka mawili. Karibuni sana wanayanga wote, popote tunawakaribisheni. Kiwezekana hata watu wa Msimbazi torokeni muje. Mtu akitoka Simba akija tunampa ofa. Tunampa ofa, analipia 25,000 tu. Tuna tawi linamjazia hela. Ukitoka tu ukitoroka ukija unatoa 25, tawi linakujazia hela iliyobaki. Hiyo ni ofa ni hilo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Goal!